Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Simba waliongeza pressure eneo la kushambulia, lakini Polisi Tanzania pia walijiongezea pressure katika eneo la ulinzi. Kwa muda mwingi Simba wamiliki mpira, maana yake wanategemea wanashambulia zaidi. Wanategemea Polisi wapoteze uelekeo ama wapoteze umakini katika eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea, maana yake unaangalia Simba namna gani ambavyo waliweza kutengeneza mazingira, anaendelea kuchukua mchezo huku akiendelea kutengeneza nafasi. Simba ametengeneza on target jumla 4. Katika on target 4, hiyo moja ndio mkwaju wa penalty, tatu ambazo alikosa tangu kipindi cha kwanza, lakini amekuwa na off target ambazo zimekwenda off target ambazo ni 9. Tafsiri yake amepiga mashuti 13 ambayo ukiyapigia mahesabu ni mashuti mengi zaidi kuyapiga pengine kwenye huu mchezo, tofauti na mashuti matatu ambayo Polisi Tanzania amepiga. Though ukirudi kuja kumwangalia Polisi alivyokuwa anacheza, alitengeneza nafasi, Tariq Seif Kiakala akakosa. Ametengeneza nafasi pia, amefuta ama ameokoa Metacha Mnata dakika 45 41 hivi kipindi cha 46 47 hivi kipindi cha pili. Maana yake nafasi ambayo Simba angeweza kutumia na kuwa magoli, lakini ona Polisi wameweza kufuta hayo makosa, lakini wameweza kuadhibiwa. Incident ya penalty ni incident ambayo binafsi inanihitaji ama ni lazimu kuangalia zaidi ya mara mbili, lakini kwa mazingira mpira ulipopigwa, maana yake yule mlinzi Datus hakucheza mpira, no, yule Ramadhani Juma Ramadhani Kakuti hakucheza mpira, alimcheza Morrison tena katika eneo la kichwa, na ndio maana hata kadi ya manjano amekwenda kuonyesha, na tayari alikuwa na kadi ya manjano nyingine, ikamfanya kuwa na nyekundu na kutoka kwenye mchezo na kuwasababisha Polisi kuwa na mlima mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unamsifu Morrison kuwa na akili kubwa sana katika dakika kama zile, lakini pia unasema poor maturity ya defender wa Polisi Tanzania.
Sawa, Jafari Idi Maganga.
Tuseme tu kwamba tumeshuhudia mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, lakini mamilioni ya Azam Media safari hii yatafanya watu wauane uwanjani. Shauri tu hii mbunge ambayo tumeshuhudia leo, tunasema Polisi ndio hawa kweli ambao tumewazoea kila siku. Kwa hiyo mamia
Mamilioni.
ya Azam Media safari hii inaleta shida katika Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na kwamba timu zinapata wachezaji wanapata posho zao, wachezaji wanahamasika, wanapambana kadri ya uwezo wao, wanasafiri kwa wakati, kwa hiyo wanalala vizuri kwenye hoteli nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo mamia mtoa roho ambayo tunashuhudia msimu huu.
Bila shaka yoyote.
Lakini anyway, tuseme tu kwamba Simba kupitia kwa Morrison ametumia uzoefu wake mkubwa kuweza kuifanya Simba leo hii kupata ushindi.
Na ndio.
Maanake mtu mwingine si rahisi kutia kichwa kwenye mguu na mguu na kujwa, aidha unaweza ukaumia jicho au ukapata majeraha makubwa ukakosa baadhi ya mechi kutokana na majeraha utakayopata, lakini uzoefu wake ameweza kutia kichwa na kuweza kuipatia timu yake penalty ambayo imefungwa kwa umaridadi zaidi. Kwa umaridadi zaidi, na niseme tu kwamba Metacha amepotea, maana amekwenda huku mpira umekwenda huku. Vinginevyo msimu huu utashuhudia ligi ambayo ni super. So kila mmoja anapambana kadri ya uwezo wake. Tumeona leo Biashara akienda ugenini anamlaza mtu goli 3 Tanzania Prison nyumbani kwake. Tumekuja hapa leo tumeshuhudia Simba kijasho kimtoka mbele ya Polisi ambayo timu ambayo msimu uliopita ilikuwa inaonekana timu ya kawaida tu, lakini msimu huu wamesajili zaidi vijana ambao ni damu changa. Unaona mpute mpute ulikuwa sio kawaida, lakini all in all ni kwamba vile vilabu vikubwa Simba, Yanga, Azam msimu huu kazi wanayo, wasibweteke kwa maana ya majina yao, wacheze kwa maana ya kupambana uwanjani kutafuta pointi 3.
Ndio. Bila shaka yoyote. Shukrani sana Jafari Idi Maganga.
Chamnata yuko pale. Penalty hazina mwenyewe, amesimama mbele ya gozi la ng'ombe, yule ni Lali Bwalya. Goal!
Simba wanalazimika kusubiri hadi dakika ya 89 ya mchezo, na Waswahili wanasema jua wakati linamaliza safari yake kutoka mashariki kwenda magharibi, na pengine baadhi ya mashabiki wakidhani kwamba pambano hili lingeweza kumalizika kwa suluhu. Simba wanapata mkwaju wa penalty ambapo Larry Bwalya anajaza mpira ule ndani ya nyavu. Simba 1, Polisi Tanzania hawajapata kitu.